Nzuri na ni siku njema ambayo Bwana umeichagua mimi ni kuabudu. Bwana apewe sifa. Na kwa sababu ya hiyo, na ndipo napenda kusema ya kwamba mimi huwa ninafurahia Bwana kwa sababu leo ni siku njema, nimemuona Bwana. Bwana apewe sifa. Leo ni siku njema, nimemuona Bwana. Leo ni siku njema, ni siku njema, mimi nimemuona, nimemuona Bwana. Oh, tutashangilia, leo ni siku njema, kika nimemuona, nimemuona Bwana, tutafurahia, leo ni siku njema, mimi nimemuona, nimemuona Bwana. Oh, tutasherekea, leo ni siku njema, kika nimemuona, nimemuona Bwana, itakuwa shangwe kuu kule mbinguni tukimwona Bwana Yesu uso kwa uso, tutaimba haleluya, hosana Bwana na watakatifu wote tukishangilia, itakuwa shangwe kuu kule mbinguni tukimwona Bwana Yesu uso kwa uso, tutaimba haleluya, hosana Bwana na watakatifu wote tukishangilia, itakuwa shangwe kuu kule mbinguni tukimwona Bwana Yesu uso kwa uso, tutaimba haleluya, hosana Bwana na watakatifu wote tukishangilia, shangwe kuu kule mbinguni tukimwona Bwana Yesu uso kwa uso, tutaimba haleluya, hosana Bwana na watakatifu wote tukishangilia, haleluya,
Haleluya,
oh, haleluya,
haleluya,
tutakapomwona Baba,
haleluya,
oh, haleluya,
haleluya,
tutamwona Baba Ibrahimu, tutaimba haleluya,
haleluya, haleluya,
tutamwona Yakobo, tutaimba haleluya,
haleluya, haleluya,
Baba haleluya,
haleluya,
Yahweh haleluya,
haleluya,
Baba haleluya, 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 oh haleluya, oh Baba haleluya, oh Yahweh haleluya. Amen. Bwana wabariki sana katika jina la Yesu. Haleluya. Tusalamie mwenzako, mwambie karibu kwenye ibada ya siku ya leo. Tumkaribishe katika neno. Hiyo ni salamu zangu. Hebu fikisha mwenzako, umwambie karibu sana katika jina la Yesu. Amen. Kwa hivyo nambariki Bwana sana, ni Bwana mwema na mwaminifu, amekuwa Mungu mwema. Bwana asifiwe. Kwa umbali amenitoa na umbali ambapo Yesu amenifikisha, nimemuona yeye ni Bwana. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo siku ya leo tuko na kila sababu ya kulitukuza jina la Bwana. Bwana apewe sifa. Wenda ulikuwa Sunday ama haukukuwa Sunday. Bwana apewe sifa. Ujumbe ambao tulifunzwa Sunday na mtumishi wa Mungu, tulifunzwa kuhusu maombi. Bwana asifiwe. Na wakati tulifunzwa kuhusu maombi, kuna hatua ambayo tulipelekwa viwango vingine. Bwana asifiwe. Tukaambiwa ya kwamba tutoke katika ile hali. Bwana Yesu apewe sifa.
Ya kujiona ya kuwa ni mimi. Bwana apewe sifa. Tusimame kwa hali ambayo tutajiona mimi ndiye Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati mwingi umesimama katika hali yako, na wakati ulisimama katika hali yako uliona ya kwamba haiwezekani. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tulikuwa tunafunzwa na neno la Bwana ati ya kwamba kumbe tukisimama wakati ambapo unasimama, usimame useme ni mimi nimesema. Bwana apewe sifa. Na mimi ambaye nimesema, mimi ndiye mtumishi wa Mungu ambaye nimeitwa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Tulifunzwa tusiseme ya kwamba ilikuwa ni wakati wa Eliya. Bwana apewe sifa. Ati mwingine akasema kwamba ilikuwa ni wakati wa Eliya, lakini tulikuwa tunafunzwa ya kwamba huu ndio wakati wetu. Bwana apewe sifa. Tutabiri ya kwamba mji huu mapepo yatachomeka. Bwana Yesu apewe sifa. Na tukitabiri kwa sababu sisi ndiye wenye tumetumwa, yanachomeka. Bwana asifiwe, kwa sababu tumepewa power and authority. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya hiyo, ningependa kukuambia kwamba mtu wa Mungu, usiwe na hofu na usiwe na mashaka. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu kuna mambo huja na yanapita. Bwana apewe sifa. Dhoruba huwa inakuja na inapita. Bwana apewe sifa. Lakini mtu ambaye amjui Mungu, dhoruba ikikuja huwa inamwangusha. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini mtu anayefahamu Bwana ni nani, dhoruba hata ikikuja haiwezi muangusha. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna siku nilikuwa ninasema mahali hapa ya kwamba wakati mtu anasema ya kwamba mimi nimeelemewa, Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wewe ni mwimbaji, lakini leo hii ukiambiwa kuja uimbe, huwezi ukaimba. Kwa sababu gani? Kwa sababu nilikwazwa. Bwana apewe sifa. Mwingine anasema mimi nilikuwa mwombezi, lakini siwezi nikaomba. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati ule mimi nilikwazwa. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inatuambia vizuri, huyo sio mwanavita. Bwana Yesu apewe sifa. Na huyo ana tegemeo lolote, ana taji. Bwana apewe sifa. Biblia inatuambia, ama nikitumia mfano wa kawaida, watu wanapochomoka marathon, Bwana apewe sifa, watu wanapotoka mbio wanatoka kama 100, lakini mshindi anakuwa mmoja. Bwana apewe sifa. Kuna wenye walianguka kwa njia, kuna wenye walifika lakini hawakuongoza namba iliyo nzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hao hawakuvalishwa taji. Bwana apewe sifa. Hawakupewa ushindi kwa sababu hawakufaulu kukamilisha ile jaribio ama ile ushindi ambao ulifaa kukua. Bwana Yesu apewe sifa. Tuliona Yesu akasema nimeushinda ulimwengu, ni kwa sababu vita ameimaliza. Bwana apewe sifa. Hakusema nimeshinda ulimwengu, lakini tukimtafuta Yesu ametoroka. Hapana, alikuwa ameimaliza. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kama unataka kumaliza vita, taji ambayo utakayovalishwa, ile utakayovalishwa, utavalishwa ni kwa sababu vita umepigana vizuri na ukasimaliza. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kenye tunahitaji ni kupigana vita, lakini sio kutoroka vita. Bwana apewe sifa. Kuna watu wengi wameondoka ni kwa sababu wanasema ya kwamba mahali pale tukienda kutoka saa 3 ni maombi hadi saa 5 ni maombi, kwa sababu hataki vita. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kuna mpendo mmoja alitoka mahali hapa na alinifurahisha sana kwa sababu kuna mahali alienda kwenye ibada, lakini ripoti yenye alipatiana ilikuwa kushangaza sana, kwa sababu mama ndiye alienda na akarudi akachukua mume wake. Lakini sasa wakati alifika huko alikuja akamwambia, ile kanisa yenye mimi nimeenda kutembea leo ni mzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu kuingia kwa ibada ni saa 4:30. Bwana Yesu apewe sifa. Na kumaliza ibada ni saa 6 kamili. Akamwambia kwa hivyo unatumia 1 hour and a half peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Ati anaweza enda kumtumikia Mungu. Nikikuomba unifanyie hesabu, unaweza nifanyie hesabu alikuwa na dakika ngapi za kumuongelesha Mungu? Bwana Yesu apewe sifa. Sema dakika 10 za maombi. Bwana apewe sifa. Dakika 10 za kuabudu. Haleluya. Kwa hivyo tukiongeza dakika 10 za praise, tumemaliza dakika 30. Kwa hivyo imebaki 1 hour. Bwana Yesu apewe sifa. Tupatie ushuhuda kwa sababu ni nyingi, dakika 15. Kwa hivyo kwa ile nawa tumebakisha 45 minutes. Bwana Yesu apewe sifa. Tuseme tutoe zaka zetu.
Kwa dakika 5. Tumebakisha dakika 40. Ule atakaye kuja kuombea wacha iombee dakika 5. Tumebakisha 45. Tumebakisha 35. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua saa zingine unaweza ona kama unafinyiliwa, lakini faida ni yako. Bwana Yesu apewe sifa. Faida ni yako mwenyewe. Kwa hivyo hata mhubiri wakati wa neno kama ako na dakika nyingi ni 20 minutes, hawa amemaliza. Na hiyo ni mtu mwenye ako na ushuhuda vizuri, tunaweza mpatia 20 minutes amalize hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Si kusema kwa ubaya, lakini ningetaka tujue basi tunafaa kufanya nini? Tumekuja kwa ibada kufanya nini? Kwa sababu hata wimbo mmoja wa kuabudu unaweza maliza dakika 15. Moja peke yake ya worship na tuchangia praise. Lakini ni vizuri kwa sababu ukitaka kujua kuna mahali nilikuwa nimesoma maandiko, Bwana apewe sifa, na nikaweza kuelewa mambo mawili matatu. Bwana apewe sifa. Hata ninashukuru kwa wale wenye walikuwa graduation tukiwa na mtumishi Pastor Githoi. Kuna mhubiri, kuna ule director alisimama akatuambia kuna watu huenda kwenye ibada kwa sababu ya miujiza. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema nao ni watoto wa kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu bila muujiza wanaacha ibada. Bila muujiza wako kwenye ibada. Lakini akasema kuna wenye wamekomaa kiroho, huwa wanaenda kwa imani. Bwana Yesu apewe sifa. Wanaamini ya kwamba kesho mambo yatabadilika. Na huyu mtu ndio umaliza vita. Kwa sababu hata akipigwa ngumi anguke chini, anaamka na anasema bado nitapigana wewe. Kwa sababu ana imani ya kwamba hawezi akashindwa. Bwana apewe sifa. Siku ya leo tutajifunza ama tutaweza kuingia kwenye neno letu la siku ya leo ambalo linaongea kuhusu maombi. Ninashukuru Bwana kwa sababu lilitutangulia on Sunday na bado tumepata nafasi tena tunaendelea katika maombi. Kwa hivyo mwenye ako na Biblia akae tayari, kwa sababu tutakuwa tunaenda huenda haraka ama polepole, apate microphone na Mungu wa mbinguni atawabariki sana. Wale ambao wanaandika kichwa cha ujumbe wetu, kichwa cha ujumbe wetu ni siri ya mawasiliano kati yetu na Mungu. Siri ya mawasiliano kati yetu na Mungu. Hicho ndicho kichwa cha ujumbe wetu. Kuna mtu ataishi kukuangalia, yeye huwa anaenda kwa ibada kila Sunday. Yeye huwa anatumikia Mungu. Lakini akijaribu kuingia kwenye darasa lako hawezi akakufikia, kwa sababu mahali pale kuna siri. Bwana Yesu apewe sifa. Na siri yenye kwa mahali pale ni ngumu sana. Haleluya. Unajua kuna mtu huenda mbele za Bwana na kuomba, na wakati anaanza kuomba ajui mahali alianzia na mahali alimalizia, na ajui katikati. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado anasema alikuwa kwa maombi. Ni kweli alikuwa kwa maombi, ni ukweli, hivyo ndivyo wao wanaomba, lakini bado kuna mahali kidogo tu ambapo hajaenda vile Bwana alivyokuwa anataka. Bwana Yesu apewe sifa. Je, wewe huwa unaongelesha Mungu wako namna gani? Huwa unaongea na Mungu wako aje? Bwana Yesu apewe sifa. Huwa ukipiga magoti unaongelesha Mungu wako aje? Kwa sababu Biblia inatuambia kwamba kuna sauti zingine zikifika mbele za Bwana ni makelele. Haleluya. Na kuna sauti zingine zikifika mbele ya Bwana haelewi. Bwana apewe sifa. Na ndipo tukiangalia katika kitabu cha Danieli 2, Biblia inasema ya kwamba naye wakaita werevu ama wakaita wakanga na wachawi watafsiri ndoto ya mfalme Nebukadreza. Lakini wakati walikuwa wakijaribu kutafsiri haieleweki. Hata walipojaribu kutafuta kwenye Mungu haisikiki, kwa sababu sauti yao inapofika mbele za Bwana ni makelele, Mungu haielewi. Bwana Yesu apewe sifa.
Kwa hivyo tungetaka kujua basi tunaweza muongelesha Mungu na njia gani? Tusomee Mathayo tuone watu kama hao huwa wanapatikana. Mathayo 6, tusomee mstari wa 7 peke yake, huyo mstari mmoja.
Mathayo Mtakatifu mlango wa 6 mstari wake ni wa 7. Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ati wakati mtakapokuwa mkiomba, msianze kupayuka payuka. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa sababu kuna kupayuka payuka. Siku moja tumeenda kwenye mkesha mahali. Wakati tulifika kwenye mkesha, hata sisi tulikosa kuelewa huo mkesha vile maombi inaendelea. Bwana apewe sifa. Kwa sababu walikuwa wanaongea, watu wote walikuwa wanaongea lugha moja. Na sio sauti, na sio mambo yenye unaweza andika wala yenye unaweza nakili. Lakini walikuwa wanasema sasa tuende mbele za Bwana. Hapo ndipo tu ulikuwa unasikia wakisema, mwenye aliongoza akisema sasa tuende mbele za Bwana. Hiyo kanisa ilikuwa tu hapa mbele, haikuwa mbali, ilikuwa tu hapa Cherika. Wakianza maombi, hata ukikaa na mtu huwezi sikia anasema nini. Hata ukinyamaza usikiliza huwezi sikia anasema nini, kwa sababu kila mmoja anaongea. Bwana apewe sifa. Haleluya. Okay, walituambia, tulielewa ya kwamba ni ndimi, wanaongea na ndimi, lakini kuanzia kwa jina la Baba hivyo mpaka wakati atamaliza ni ndimi. Yaani, alafu wote wenye wako huko wanaongea na ndimi. Hakuna mtu anasema Baba katika jina la Yesu. Kwa hivyo hata wakati wote maombi yote ni ya ndimi. Kuvunja mapepo ni ya ndimi. Kujipeleka mbele za Bwana ni ndimi. Kila kitu chote ni ndimi. Hakuna mahali popote tulikuwa tunasikia. Kwa hivyo ni vizuri, lakini ningependa ujue ya kwamba kuna mambo mengine tunaweza ongea mbele za Bwana yawe makelele. Watu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine wanaposimama huanza kupayuka payuka wakiwa kwenye masinagogi, wakiwa kwenye ibada. Biblia nyingine, tafsiri nyingine inasema wakiwa kwenye sinagogi, yani wakiwa kwenye madhabahu, wanaanza kupayuka payuka. Kupayuka payuka ni kuto kupanga maneno unavyomuongelesha Mungu wako, na hiyo ndio siri tunajifunza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hawajajua ya kwamba Mungu nani Mungu anahitaji kukusikiliza kenye unaongea. Tukisoma katika kitabu cha Yeremia, Biblia inasema ya kwamba nimeketi hadi kufikia hii masaa sijasikia kama kuna jambo mmeongea, sijasikia kitu ambacho mnaomba. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wanaendelea na maombi. Kumbe mambo ambayo unaongea Mungu anajaribu hayaelewi. Bwana Yesu apewe sifa. Leo nitataka tujifunze viwango vitano. Bwana Yesu apewe sifa. Tutajifunza viwango tano ya kumuomba Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na maombi hufanyika kila Sunday katika ibada mahali hapa. Bwana asifiwe. Na ukitaka kujua wewe hata wewe enda utafakari. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua mimi nimeenda mahali tunaambiwa sasa tuingie mbele za Bwana tuanze kuomba. Unaanza, Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru wewe ni Mungu mwema, ninainuka kinyume na kila madhabahu. Baba, ninakuomba ukanibariki, ninakuomba ukanisaidie. Kila nguvu zinazoinuka kinyume nitaangusha. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa unashindwa, umechanganya. Sasa Mungu akienda kusikia kwamba unaomba baraka, anakuta umeanza kupomoa mapepo. Akienda kusikiza umeanza kupomoa mapepo, huku ulitoka kitambo, umeanza kunyenyekea ni toba. Bwana Yesu apewe sifa. Ninatubu nisamee. Hapana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mpangilio ambao unamuongelesha Bwana, hadi Bwana anachukua nafasi, anasema huu ndio wakati wangu na mtumishi wangu, ningojeni nimsikilize. Anachukua kitabu, anatulia. Unaingia kwenye toba, unanyorosha toba yako kwa unyenyekevu. Bwana Yesu apewe sifa. Unamaliza, unaingia kiwango kingine. Unamaliza, unaingia kiwango kingine. Unamaliza, unaingia kiwango kingine. Hata unaona vile Mungu anafurahia vile mumeongeleshana.
Kwa sababu mimi na wewe wakati tunamuongelesha Bwana, sio makelele tunaenda, wakati mwingine tunaendanga kumuongelesha Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Huwa tunaenda kumuongelesha Bwana, na hakuna vile unaweza enda kwa baba yako waanza kumwambia baba, ninataka unipatie leo hii, ninataka unipatie. Mimi nimekaa hapa siku nyingi. Hapana, lazima uende mbele za baba yako umwambie baba, nimekuja na niko na chambo hili na chambo hili, naomba unisaidie. Atakusikia. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona jambo la kwanza, wakati unaingia tu mbele za Bwana, namba 1 ni kumshukuru Mungu. Kuna ombi la shukrani. Namba 1 ni kushukuru Mungu. Kama unaandika uandike. Namba 1 ni kumrudishia Bwana shukrani. Bwana asifiwe. Wakati unaenda mbele za Bwana, watu wanajiuliza nitaanzaje? Bwana Yesu apewe sifa. Wakati unafika mbele za Bwana, wewe mwambie Bwana, Bwana leo nimekuja. Baba, ninakushukuru juu wewe ni baba mwema. Mwambie Baba, ninakushukuru umelinda familia yangu. Ninakushukuru umenipatia kazi. Ninashukuru hii wiki sikuhangaika. Watu wengi walihangaika wakitafuta kazi wa kupata, mimi nilipata. Watu wengi wa kukunywa chai, mimi kwangu nilipata chai na nikapata chakula. Watu wengi walienda miguu, mimi nilipata uwezo wa kupata fare ya kwenda kazini. Uko na mambo mengi. Watoto wangu walienda shule na wakarudi salama. Tumeanza wiki na tukamaliza wiki watoto wangu wakiwa wazima. Baba, ninakushukuru. Bwana Yesu apewe sifa. At least Mungu anasikia kuna mtu ananiongelesha. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua huwa ninauliza swali. Kusema kweli, wewe mtu akuje na akubariki mchungaji, akwambie nimekubariki na hii. Bwana apewe sifa. Useme oh, hii ilikuwa ni yangu. Ah, ulikuwa umeninunulia hii, asante. Bwana Yesu apewe sifa. Atashindwa hiyo asante, hebu nitanunua tena ingine nimpelekee. Bwana Yesu apewe sifa. Akikuletea ingine uchukue, useme oh, hata hii ulikuwa umeniletea, niwekee tu hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo mtu atasikia aje? Bwana Yesu apewe sifa. Atasikia kesho hata nimepata kitu mzuri, lakini sitampelekea. Sitapelekea mchungaji Barasa speaker kwa sababu nilimpelekea microphone na vile aliipokea nikana kwamba kuna microphone 100 huko. Bwana Yesu apewe sifa. Alipokea na dharau. Lakini kuna vile ningepokea hata akienda kupata besi aniletee. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu nilimwambia, oi, asante sana brother. Hata zenye nilikuwa nazo zilikuwa zinanisumbua sana. Nimeshukuru, Mungu akubariki sana. Anasikia ndani yake vizuri. Kwa hivyo anasikia hata ile siku ingine nitampelekea kitu kingine. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo ndivyo Mungu wetu anataka. At least aone tumemshukuru hata kwa ajili ya watoto wetu kwenda shule na warudi. Bwana Yesu apewe sifa. Hata aone tumemshukuru kwa kukula na kukunywa, kwa sababu si kawaida. Kuna watu wamepelekwa hospitali hawakuli na hawakunywi. Bwana Yesu apewe sifa. Aone tu tuko na shukurani kidogo tu. Bwana apewe sifa. Hiyo ni ombi la kwanza, inaitwa kumshukuru Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na iko na nyimbo zake. Wakati unaenda kuomba ili ombi, kuna nyimbo ambazo unaweza imba. Unaweza imba uinuliwe Mwokozi, uabudiwe milele. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ni shukrani na inaandamana na sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu kuna ombi lingine. Bwana Yesu apewe sifa. Linaitwa ombi la toba. Namba 2. Tuandike namba 2, ombi la toba. Kutubu dhambi na makosa yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati unaingia mbele za Bwana kwa ajili ya toba, wakati unaenda kutubu dhambi na makosa yako, uendi mbele za Bwana na kiherehere nyingi. Bwana asifiwe. Unaenda mbele za Bwana kama umetulia, kama mtu ambaye unataka kuomba msamaha. Bwana Yesu apewe sifa. Siwezi kuja kwako na vucho na watoto wangu walilisha mahindi yako. Siwezi kuja kwako na vucho na watoto wangu wamepika watoto wako. Hapana, lazima nikuje kwa unyenyekevu nikwambie, oi, tafadhali, wewe nimesikia mambo yenye yamekuwa, ninakuomba, naomba tuongee tu tuelewane. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo mtu hata kama alikuwa na hasira, anatulia kidogo, aseme yenyewe huyu mzee amekuja na heshima, tuongeleshane. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo anaweza tulia. Sasa akitulia, unamwambia mimi nimepata hii ripoti na mimi nimestuka na nimeshangaa.
juu haya mambo ambayo nimeyaona. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo anakusikita, na kwa sababu ya vile ulivyokuja anakubali kukusamehe. Bwana Yesu apewe sifa. Tusomewe neno katika kitabu ya Matendo ya Mitume 17 mstari wa 30. Matendo ya Mitume 17. Haleluya. Tumefika hapa 17. Kama umefika 17 utusomee mstari wa 30. Na ndio ujue ya kwamba kuna wakati unafika. Sio ati tunaingia asubuhi tunachanganyikiwa. Hiyo maombi ya kwanza umechanganya toba, shukurani, thanksgiving zote umeweka. Hapana, kuna ombi ambalo liko na wakati wake.
Matendo ya Mitume 17 mstari wa 30. Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni. Basi sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe wakati ambapo hatukukuwa tumejua njia ya toba, Bwana alijifanya ajui. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati tulikuwa tunapayuka payuka, Mungu alijua, hatukuwa tunajua. Lakini sasa kwa sababu tumejua, neno la Bwana linatuambia sasa anaagiza kila mmoja aanze kutoa toba. Toba mbele za Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Aanze kumulilia Bwana. Bwana asifiwe. Unapata wakati kama huo, unatafuta tu nafasi yako, unataka kuomba, unaabudu wimbo moja, nimeanguka miguuni mwako kukutafuta Mwokozi Yesu, kando na wewe hapana mwingine, wewe peke yako wastahili. Nimeanguka anguka miguuni mwako
kukutafuta Mwokozi Yesu.
Bwana Yesu apewe sifa. Yaani huo wimbo unaanza tu kukufuta. Wakati tu unaendelea tu hivyo, unasikia machozi yameanza kutoka. Kwa sababu ni wakati wa toba. Haleluya. Unasikia moyo wako unavunjika, moyo wako umepondeka kwa sababu unataka kutoa toba. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama ulielewa kama vile mimi nilielewa Sunday. Tulisoma vitabu viwili tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini katika hizi vitabu viwili ni Eliya alikuwa anaongea yote. Bwana apewe sifa. Ati Eliya akaenda mbele ya mfalme akamwambia, ninafunga hii mvua. Ninaifunga haitanyesha kwa miaka 3 na miezi 6. Yaani miaka 3 na nusu mvua haitanyesha. Sikia, hilo ni neno moja. Acha changanya mtu wa Mungu. Amepatiana neno moja. Na alipoenda kuomba, hakwenda kuanza kumix, kuambia Bwana nisamee, sijui Bwana wakumbuke. Alienda mbele za Bwana na jambo moja. Baba, kwa sababu watu wamekuwa waasi, nimefunga mvua isinyeshe kwa miaka 3 na nusu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana akafunga mbingu. Haleluya. Alafu baadaye tena akarudi akakuja tena akawa na ombi tena ingine ya kwamba Baba, ninafungua mvua ianze kunyesha. Akafungua. Kwa hivyo hakuchanganya mtu wa Mungu ati anaomba kufunga na anaomba kufungua. Hapana, aliiweka kwa wakati. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndipo sisi pia kwa wakati, kuna wakati wa toba, kuna wakati wa kutubu, kuna wakati wa kulilia Mungu, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba ukisema ya kwamba sijatenda dhambi, wewe ni muongo. Bwana Yesu apewe sifa.
Tunaendelea vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Tusome namba 3, kuomba na kumsihi Mungu. Hapo watu nasema ya kwamba kumpatia Bwana mahitaji yetu. Kumpatia Bwana mahitaji yetu ama kuomba na kumsihi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu wakati unaenda kumuomba Mungu, usiende na kisirani wala fujo. Hapana. Na anasema aje, tusiombe bila kukoma. Hapo ndipo swali langu linakuja, utendaje kwenye ibada uombe dakika 5? Utendaje kwenye ibada mzima uombe dakika 10? Dakika 10 kweli utaomba hii maombi yote? Utaomba toba, uombe maombi ya kushukuru, uombe maombi ya kujipatiana mbele za Bwana, uingie kwenye spiritual warfare. Hizo zote utaweza? Hapana, dakika 10 ni kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Tusomewe katika kitabu cha Luka Mtakatifu 11, hiyo ni ndefu kidogo. Luka Mtakatifu 11, utusomee kuanzia mstari wa 5 hadi wa 12. Luka 11 utatusomea kuanzia mstari wa 5 utusomee hadi 12.
Luka Mtakatifu mlango wa 11 mstari wa 5. Akamwambia, ni nani kwenu aliye na rafiki? Akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu. 6. Kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake. 7. Na yule wa ndani amjibu akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe. 8. Nawaambia ya kwamba ijapokuwa hauondoki ampe, kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumwomba, ataondoka na kumpa kadri ya haja yake. 9. Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. 10. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. 11. Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe au samaki? Badala ya samaki atampa nyoka? 12. Au akimwomba yai atampa nge? Amen.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ati ijapokuwa rafiki yako umeenda kwake na ukamwambia nisaidie mikate kwa sababu niko na wageni, kuna watu wametoka mbali na wako kwangu, nisaidie tu tafadhali mikate kwa sababu ako na duka. Anakwambia mimi nimelala na siamuki, ni saa 8. Hata ni wengi tunaendanga wanatuambia hivyo, unamuita amuki. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Biblia inatuambia kwamba ikiwa utaondoka mahali pale, utaendelea kuomba na kupisha, huyo mtu ataamuka na afungue na akuuzie. Bwana Yesu apewe sifa. Hata ijapokuwa atakuuzia kwa sababu wewe ni rafiki yake, hapana, atakuuzia kwa sababu ili uondoke na yeye aweze kupata kulala. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo neno la Bwana linatuambia kwamba wakati tunaomba hatufai kuomba dakika 2 tunachoka. Hatufai kuomba dakika 1 tumetosheka. Ukipiga makoti dakika 3 unasema hapana, mimi nimemaliza maombi. Hapana, ni unaanguka mbele za Bwana, unamuita Yesu, unamuita Yesu, anashindwa hata umemuita jina Yesu kama mara 10. Kwa sababu ni maombi.
Bwana Yesu apewe sifa. Anasema wakati tunaomba tuombe kama tumejitayarisha. Wakati tunaomba tuombe bila kuchoka. Na amemalizia akisema, acha watu wa Mungu, ya kwamba hata nyinyi ombeni maana mtapewa. Bwana Yesu apewe sifa. Nanyi bisheni maana mtafunguliwa. Maana hakuna baba ambaye mtoto alimuomba mkate akampatie jiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna mtu aliyeombwa na mtoto wake mkate akakuja amebeba mawe, alimletea mkate. Bwana Yesu apewe sifa. Ama akamuomba yai akampatia nge. Bwana Yesu apewe sifa. Nge huwa inauma na ni kali sana. Bwana Yesu apewe sifa. Au akaomba samaki akampea nyoka. Hapana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba kwa maombi yetu tukuwe na msimamo, tuwe tumetulia. Bwana apewe sifa. Tusiangalie, tusibabaike babaike, tusiangalie huku na kule, tusiangalie leo kuko aje. Hapana, tukiingia mbele za Bwana tumuite Bwana na Bwana ataitika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninaelekea, tunaingia katika ombi la nne. Bwana Yesu apewe sifa. Na tunapoangalia mahali pengine, nafikiria ni Mathayo 26. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Yesu hapo, hata kila mmoja anajua, hata kama hatutasoma hapo. Wakati Yesu alipoenda kwenye mlima kuomba, Bwana Yesu apewe sifa, alienda na wanafunzi, na wakati walikuwa wakiomba, Biblia inatuambia kwamba aliacha wanafunzi akaenda mahali mbali kidogo, na yeye akaenda kuomba. Lakini alipoenda kwa muda fulani, alirudi akakuta wanafunzi wamelala. Aliwaambia, acha watu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Aliwaambia Petro, amungeomba na mimi, amungekaa kwa maombi hata kama ni wanawa. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama ni lisali moja peke yake, amungeweza kuomba. Na akawaamsha tena akawaambia, ombeni maana msije mkaanguka kwenye majaribu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba maombi sio kukuja mbele za Bwana dakika moja na kurudi. Hapana. Maombi tunafaa tumuombe Bwana. Maombi tunafaa tumuongeleshe Bwana. Maombi tunafaa tumuuzie Jehova, hata kama ni 2 hours. Bwana Yesu apewe sifa. Unapata ya kwamba Yesu alipokuwa akiomba alisema hivi, Baba, ijapokuwa mwili wangu ni dhaifu, roho iko tayari, lakini mwili ni dhaifu. Bwana Yesu apewe sifa. Akaomba maombi hayo, akaomba hayo maombi kama 2 hours, na ndipo alikuja akakuta hata kina Petro waacha kuomba, walimaliza kuomba, wakamaliza story mpaka wakalala. Na Yesu alikuwa pata ako kwa maombi. Akawauliza, kwani mumelala? Amungeomba na mimi hata wanawa kwa lisali moja peke yake? Tusomewe katika kitabu cha Mathayo, Marko 9. Marko 9 tusomee 19 hadi 25. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo tu ndio maombi imeruhusu. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndio maombi unaweza simama utoe koti uweke chini. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndio maombi unaweza simama useme songesheni hizi viti wekeni nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana inaitwa maombi ya vita. Yes, ni maombi yenye unachukua mamlaka. Tusomewe Marko 9 mstari wa 19 hadi 25.
Marko 9 mstari wa 19. Akawajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini.
Yes, enyi kizazi kisicho na imani.
Nikae nanyi hata lini? Nichukuliane nanyi hata lini? Muleteni kwangu. Wakamletea kwake. Hata alipomuona mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini, akagaagaa akitokwa na povu. Akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini?
Akasema, tangu utoto, na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize, lakini hukuweza neno lolote. Utuhurumie na kutusaidia.
Lakini ukiweza neno lolote. Tuendelee.
23. Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie. Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. 25. Naye Yesu akiona ya kuwa mkutano unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu, akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru utoke, umtoke huyu, wala usimwingie tena.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ati baada hapo Yesu akamkemea ule pepo, akamwambia, ninakuamuru pepo mchafu, mtoke uende na usirudi tena. Kwa hivyo hiyo ni amri. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndipo nasikia kwamba tukichukua hatua hiyo ni ombi la tano. Bwana Yesu apewe sifa. Ombi la nne, ya kwamba wakati tunaingia kwenye vita ni kuvunja na kubomoa, ni kuharibu. Hata kama unaweza konga kiti ianguke huko, kwa sababu ni vita vya kiroho, ni kubomoa na kuharibu. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua hilo swali alimuuliza lilikuwa mzito sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ati ikiwa unaamini. Unajua tafsiri nyingine inasema vizuri sana. Sikia vile yangu inasema hivi. 23 inasema, Yesu akamwambia ati ikiwa waweza, mambo yote yanawezekana kwa mtu aliye na imani. Huyo mtu akajibu hivi 24. Hapo huyo baba akalia kwa sauti, naamini, lakini imani yangu haitoshi, nisaidie. Bwana Yesu apewe sifa. Ati anaamini lakini ilibidi amekubali, imani yangu ni kidogo. Yes, angusha mapepo. Yes, angusha wakanga. Yes, angusha wachawi. Tafadhali nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri tunapata ya kwamba hii ni mipangilio ya maombi. Wakati tunaenda mbele za Bwana, tunaenda hatua ya kwanza, unamuongelesha hata kama ni 20 minutes ama 30 minutes. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndipo naonanga mtu anashindwa, ninaweza ombaje lisali moja? Ninaweza ombaje masaa mawili? Kumbe hata unaweza omba hata masaa 5. Kwa sababu ukianguka mbele za Bwana ni toba. Umulilie Bwana. Ukikumbuka utalilia Bwana, utalilia taifa, utalilia watoto wako, utalilia maisha yako, utalilia kanisa la Bwana, utalilia wachungaji, utaomba, utamulilia Bwana. Hiyo ni maombi ya toba peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo unapata ya kwamba kuna sehemu nyingi sana ambazo ni za maombi ambayo tunaweza jifunza. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna ombi la mwisho ambalo linaitwa kujifunika na damu ya Yesu. Kujifunika na damu ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati tunajifunika kwa damu ya Yesu ni wakati tunakiri. Tunapata hata wakati Yesu anaongea na wanafunzi, anawaambia kwamba ipokeeni damu yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Ipokeeni damu yangu iwe kama divai. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo damu itafanya ondoleo la dhambi kwenu. Bwana Yesu apewe sifa. Tukisoma katika kitabu cha Isaya inasema kwamba naye mmekimbilia Misri mkaacha kujifunika na kifuniko cha damu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu kuna kifuniko cha damu, na hichi kifuniko kimesimamia tu damu ya mwana kondoo. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaangalia wakati Bwana alikuwa anaokoa Musa na Waisraeli, tunapata ya kwamba aliwaambia kwamba kwenye mlango, kwa sababu ni kama kifuniko cha nyumba, Bwana Yesu apewe sifa. Akasema wekeni damu, ipakeni damu, kwa sababu mkipaka damu hakutakuwa na maafa katika hiyo nyumba, hakutapatikana madhara yoyote katika hiyo nyumba. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo inamaanisha cha mtu wa Mungu ya kwamba kuna ombi la kujifunika na damu ya Yesu, na wakati unajifunika na damu ya Yesu ni wakati umekemea mapepo, huwa yanarudi revenge. Bwana Yesu apewe sifa. Mapepo yakichomeka, wakati unaivunja na kuibomoa, huwa inakimbia, lakini baada ya kukimbia, Biblia inatuambia ya kwamba huwa yanaenda yanazunguka kule jangwani, yakizunguka yanarudi, yanasema tutarudi kwa nyumba yetu. Kwa hivyo haitakuwa na kitu chochote kimeizuia, itakuja na kuingia. Na ndio huwa tunasema tunajifunika na damu ya Yesu. Hata tukiwa kwenye ibada hatujaianza na kujifunika ati tunaingia kwa ibada tunajifunika na damu ya Yesu. Hapana, wakati tunamaliza vita vya kiroho tunajifunika na damu ya Yesu, kwa sababu wakati huo tumevuruka hii senda, mapepo yamekimbia, mapepo yamechomeka. Wakati anaenda na kurudi kufanya revenge, yanapata kwamba sisi tumejifunika na damu, kwa hivyo anakosa mahali pa kuingia. Bwana Yesu apewe sifa. Na shetani wakati anajua ya kwamba nimezuiliwa, sasa shetani huanza kuhangaika, anashindwa nitaenda wapi, anashindwa nitafanya nini. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu shetani ukimtajia damu ya Yesu anajuanga kwamba kwa uhakika Yesu alishinda vita, hawezi pambana naye. Shetani ni kutoroka, alitoroka vita. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inatuambia kwamba shetani kutoka mbinguni alishindwa vita, akatupwa kutoka juu, akarushwa huku chini. Kwa hivyo sio kushinda alishinda, ni kushindwa alishindwa. Bwana Yesu apewe sifa. Akatupwa huku chini, na akiwa huku chini yeye ni mwoka, lakini huwa anakuja anataka kukuonesha kwamba ako na nguvu, lakini yeye ni mwoka. Biblia inatuambia kwamba wakati anasikia damu ya Yesu, wakati anasikia unamtaja Yesu, anakimbia mbio, kwa sababu alijaribu yeye na Yesu, Yesu akamshinda. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri tunaposimama tukiomba ama tukimwongelesha Bwana, tujue ya kwamba tunaye mipangilio ya maombi, tunaye vile ya kumwongelesha Bwana. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa na wakati wa hitaji tu peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Na nakumbuka mchungaji mtumishi wa Mungu akiwa hapa Sunday akituambia kwamba wakati pesa yake ilikuwa imekwama, alipoamka kufungua pesa hakuchanganya. Bwana Yesu apewe sifa. Aliamka akaambia Mungu ya kwamba sasa ninajua pesa zangu ziko na mtu na mimi nina mahitaji. Bwana, ninaomba umukuze siku ya leo, usifungue pesa zangu zishuke. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo alikuwa na ombi la hitaji mbele za Bwana na akaitisha na Bwana akafungua. Lakini wenda angeenda amwambie Bwana, ninaomba, ninafungua na ninamkemea kwa kukatalia pesa zangu, ninaomba na ninavunja ile madhabahu ilikuwa imemkamata. Sasa Bwana anashindwa atatili na kani sasa hivi, lakini tukiwa na wakati tumepanga, tunampatia Bwana hatua kwa hatua, tunampatia Bwana sehemu kwa sehemu, itakuwa baraka sana. Kwa hivyo Mungu wa mbinguni awabariki sana na awatende mema katika jina la Yesu. Kwa hivyo tuendelee kuomba na tuendelee kujipatia nguvu katika jina la Yesu. Na mimi siku ya leo, kabla mchatoka, nitawaomba. Yesu apewe sifa. Nitawapatia hitaji ya kuomba kwa ajili ya kazi ya Bwana, kwa sababu sasa tumemaliza ibada yetu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nitawapatia hitaji wakati ambapo tunamalizia, tutakuwa na hitaji la kuomba, tutasemezana hapo baadaye dakika kidogo. Tukimaliza hapa, nitaleta Mama Collins ataongea jambo dakika moja, alafu tutamalizia katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tusimame kwa miguu yetu, tuabudu wimbo moja, tujiombee, tumwambie Bwana. Ni wakati mwingi hata hatukujua ya kwamba kumbe katika maombi kuna njia, kuna mipango, hatukuwa tunajua. Tumwambie Bwana, basi Baba, tumekuja mbele zako Baba, tutengeneze katika jina la Yesu. 16 bit, tuongoze wimbo mzuri moja. Thank you Jesus.
Usinipite Mwokozi, nisikie Bwana, unapozuru wengine, usinipite ewe Yesu,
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 unisikie unapozuru wengine, usinipite.
Ewe Yesu,
Yesu, unisikie unapozuru wengine, usinipite.
ewe Yesu, Usinipite Baba,
Wacha Yesu asikupite anapozuru wengine.
nisikie Bwana, unapozuru wengine, usinipite, usinipite Adonai, nisikie Bwana, unapozuru wengine, ewe Yesu, ewe Yesu,
Usinipite
Unapozuru wengine,
usinipite.
Ewe Yesu,
Hey, Yesu,
ewe Yesu,
unisikie unapozuru wengine,
naomba
usinipite.
Ewe Baba,
Yesu, unisikie unapozuru wengine, usinipite.
ewe Yesu, ninaomba Ewe Yesu,
Yesu,
ewe Yesu,
unisikie unapozuru wengine,
ninaomba
usinipite.
Ewe Baba,
Yesu,
ewe Yesu,
unisikie unapozuru wengine,
ninaomba
usinipite.
Ewe Baba,
Yesu,
ewe Yesu,
unisikie unapozuru wengine, usinipite.
ninaomba Ewe Roho,
Yesu,
ewe Yesu,
unisikie unapozuru wengine,
ninaomba
usinipite. Nenda tu mbele za Bwana, mwambie Bwana, usinipite Jehova. Mwambie Bwana, nimegundua, nimeweza kuelewa Bwana, nisaidie Bwana wa majeshi. Oh, yes. Baba, hakuna kama my Father. Baba, ni asante kwa ajili ya neno lako Bwana. Ninakushukuru, ninakutukuza Bwana majeshi. Ninakushukuru na kutukuza Roho Mtakatifu. Wewe unatenda Bwana na hata unaokoa. Wewe unatenda na hata unarejesha my Father. Wewe unaweza Jehova Yawe. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Hakuna Bwana mwenye uwezo kama wako. Hakuna Bwana mwenye mamlaka kama zako Baba. Tawala siku ya leo Jehova Yawe. Tawala Bwana wa majeshi. Ni nani kama Roho Mtakatifu? Asante kwa sababu ya ushindi wako my Father. Asante kwa ajili ya uwezo wako. Asante kwa ajili ya mamlaka yako Bwana. Umetusaidia Bwana.
Tunenea Bwana majeshi. Baba, ni asante sababu ya neno lako Roho Mtakatifu. Baba, limetuonya my Father, ya kwamba Baba tusisahau umbali huu, ya kwamba tusisahau mahali umetutoa, tusisahau mahali umetuleta Bwana. Baba, na ndipo ninakushukuru, na ndipo ninakutukuza Bwana, nikisema ndio unaweza Jehova, nikisema unaweza kuokoa, nikisema unaweza kutakasa, unaweza kuinua Bwana majeshi. Hakuna Mungu mwingine kama my Father, uabudiwe na hata utukuzwe milele Bwana. Usinipite unapozuru wengine, usinipite. Yesu,
Unisikie unapozuru wengine, usinipite.
Yesu,
Unisikie unapozuru wengine, usinipite.
Oi, my Father, my Savior, tunakushukuru Bwana majeshi, unapozuru wengine Bwana majeshi, naomba usinipite Bwana,